Sasa nije kwenye mambo ambayo nimeona wamepotosha sana, ikanilazimu siku mbili na mimi nipitie nione. Kwa mfano wanasema kuhusu ujio wa DP World kwamba DP World ni kampuni maskini. Ukisoma mitandaoni, ukiangalia Marekani ambayo ndio nchi tajiri, ukiangalia Uingereza, ukiangalia China, ukiangalia Hong Kong, ukiangalia Canada, huko wanakokaa wanaotupigia kelele, huyu mtu anafanya kazi kule. Ukiangalia nchi za Afrika, tuna Rwanda, tuna Angola. Sasa sisi tunakuaje yani na utata wa tunapata mtu anayekuja kuendeleza nchi yetu, halafu watu wengine wanasimama kuponda. Mimi nadhani tupeane nafasi ili serikali iweze kufanya kazi yake. Wanasema hakuna mkataba wowote wa ukodishaji bandari ya Dar es Salaam ambao umesainiwa hadi sasa. Yaani mtu anasimama anasema serikali imekodisha bandari ya Dar es Salaam kwa miaka 100. Na nimesema toka mwanzo kwamba mpaka sasa hakuna mkataba wa ukodishaji. Tunachokifanya hapa kama bunge ni kupitisha maazimio ya nchi na nchi, makubaliano ya ufanyaji wa biashara. Wanasema kampuni ya DP World haina uwezo kama nilivyozungumza. Inakuwaje ifanye kwenye mataifa yaliyoendelea halafu ije ikose uwezo kwenye nchi ya Tanzania? Hizi ni propaganda ambazo kimsingi sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi tunahitaji kuzipinga kwa nguvu. Tukiacha hili swala likaendelea, tutakuja kuonekana kweli sisi ni vilaza, lakini kwa sababu sisi tuko ndani ya serikali tutaendelea kuishauri serikali. Uongo mwingine wanasema hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kubinafsisha bandari. Jamani, nimezungumza hapa, mmenisikia. Miaka 30 iliyopita bandari ilikuwa inaendeshwa na tiksi. Sasa sijui kwa sababu Mama Samia ni mpole hata sielewi. Lakini waombe tu wa Tanzania, hebu tuachane na hizi propaganda. Tumpe nafasi Mama Samia na rais wetu afanye kazi ya kuiendeleza bandari yetu. Ukiangalia kwenye hili azimio, mimi naangalia sana upande wa maslahi. Nasema sisi kabla ya kubinafsisha tulikuwa tuna shehena ya tani milioni 18. Tunakoelekea tunaenda kwenye tani milioni 47 mpaka 56. Haya ni mapinduzi makubwa sana, tunatakiwa kuiunga mkono serikali. Lakini kuongezeka kwa mapato kutoka bilioni 7 mpaka bilioni 38. Hii ni karibia mara 4 ya bajeti ambayo tulikuwa tuna budget kupitia bandari yetu. Kulinda ajira zilizokuwepo, ajira 28,000 mpaka ajira 171,000 mpaka 128,000. Jamani, mimi nadhani mnyonge mnyongeni, lakini haki yake tumpe. Na watu wasizani rais anaweza kuwa anaamua peke yake. Hii ni taasisi. Na sisi kama bunge hatuwezi kukubaliana na vitu ambavyo ni vya hovyo. Niwaombe Watanzania wenzangu tuvumilie, serikali ikamilishe mchakato, wabunge wao tuko makini. Tutakachokuja kudili nacho sisi ni utendaji kazi wa maazimio tuliyoyapitisha kwenye bunge letu. Tuna CAG, tuna kila kitu, tutakuja kuviona huko mbele. La mwisho, naona nimetuhumiwa na mimi ni mmoja wa watu wanasema nimehongwa gari. Mimi gari yangu sijanunua kwa kona kona, wala sikutumia hata exemption. Nimelipa ushuru milioni 130. Ningetaka kutumia exemption ningelipa milioni 45. Nimelipa cash ili walimu wapate mishahara. Sijakwepa mimi, sina mbambamba, imenyoka wima kama rula. Kwa hiyo mtu yeyote akitaka kujaji anaweza kuja. Na hapa ndani mkipata nafasi, mimi na ambulance 10 ziko humu ndani ambazo naenda kutoa bure, ni mali yangu nimenunua. Naenda kutoa bure, ziko humu ndani. Hizo ambulance zinazidi bilioni na kitu. Sasa na zenyewe nimehongwa na nani? Hapa tulipo, hii ni asset ya kwangu. Ninayo kabla ya DP World. Lakini pia mimi nina V8 zaidi ya 2 na zote nanunua dukani. Sasa huyu DP World aliyekuja kununulia mimi gari, hapana, mimi sitaogopa kusemwa wala sitaogopa kusema ukweli, kwa sababu ninachokisema nimekiona kama mbunge. Na mimi ni mwakilishi, na mimi sikuli hayo makona kona unayoniwekea mdomoni, sikuli. Mimi naridhika, mimi mtu wa darasa la 7 nalipwa hela yangu nzuri ya bunge.
Wala sina shida ya mtu kuja kununua akili yangu. Na Watanzania wataona, na niombe serikali ipeleke waandishi angalau bandari tatu tu. Serikali haiwezi kushindwa kulipia waandishi 100. Halafu hata mkirusha live kule, Watanzania waone, tulinganisha na tulivyo na tunakotaka kwenda sasa. Halafu nadhani hii mitandao itajifuta yenyewe. Niwaombe serikali, kama mliweza kutupeleka wabunge zaidi ya 60, mkichukua waandishi 100 mikoa tofauti tofauti, nadhani itakuwa nzuri zaidi. Tutakuwa tumejenga uelewa wa pamoja, kwa sababu waandishi na bunge wote tunajenga nyumba moja. Kwa ni vizuri mkaenda mkajifunza, ili haya maneno yanayozungumzwa mpambane nayo huko huko mitandaoni kabla hata hatujaingia kwenye kuchanganya kati ya wabunge au na serikali. Naombe sana ndugu zangu waandishi wa habari, nitaka nizungumze hayo, na mimi kama mbunge nataka kuwaeleza Watanzania, kila swala zuri Tanzania lazima tuanze na kelele. Lakini tukitaka kwenda mbele, tuwape serikali muda ili waweze kufanya kazi, baadaye sisi tuje kupata maendeleo. Nawashukuru sana.